Kalala ndio, lakini yuko mwenyewe.
Kwani shida kuja kushangaa hili jiwe ndio imesababisha mpaka tusahau mtoto. Ngoja nikwambie. Yaani Mwanza, unapozungumzia Mwanza historia yake ni hili jiwe. Umeona hili jiwe? Ndio ramani ya Mwanza. Alafu kuna mtu mmoja akaitwa Mwana Marundi. Hili jiwe ndio yani ndio ilikuwa sehemu yake anayokaa yeye kama yeye. Hapa ndio anaishi na kuna nyayo zake za miguu kule anapokaa. Wale mashimo yale matobo matobo yale. Alikuwa akikaa anaacha alama.
Ah. Toka huko.
Unaona kataa. Kenge yule pale, umeona kenge? Anaota jua. Umeona mamba yule. Wewe umeniambia nikulete Mwanza, nikupe historia ya Mwanza. Ndio hiyo ambayo nakwambia ni Mwanza, hapa ndio sehemu yake. Na watu tumefunga safari ndefu nimekuja kuonyesha hili jiwe.
Kwa akikaa na alama.
Hapo akikaa anaacha alama, akikanyaga chini. Akikanyaga, akiamua anaacha kiganja, yani alama ya mguu anaacha. Anaweza akaamua labda mti akasonta hivi na ukakauka, ila akikanyaga pap anaacha alama pale chini. Ndio alikuwa Mwana Marundi alivyo. Mti akisonta hivi unakauka. Mwana Marundi alikuwa anakaa hapa, ndio sehemu yake hili jiwe. Hii ndio Bismarck Mwanza, tunaita Bismarck, ndio sehemu yetu. Watu wa Mwanza tunajidai ni hapa Bismarck. Umeona hiyo sehemu hii hapa? Hiyo sehemu alikuwa akikaa au matundu, unaona mashimo haya? Sio mashimo kama unavyojua shimo eti la kwenye jiwe. Alikuwa akikaa anaamua, hebu hapa nipo kami kwenye jiwe, nataka niache yani sehemu, yani sasa nikae vizuri, kwa nataka kijisehemu ili niweze kukaa vizuri. Akikaa tu anaomba anaomba panaachia. Yani jiwe sana. Si alama hii hapa, njoo nikuonyeshe, njoo nikuonyeshe alama hii hapa.
Ah, bwana unanidanganya sitaki.
Umeona hapa? Hapa kihistoria yake alikuwa anakaa yani hivi. Sasa yeye si anakaa kama hapa hivi hivi. Anaamua sana, nataka hapa niache alama. Yani nikae vizuri. Sio kama hivi mimi kikaa nakuwa na yumba. Sasa yeye anaamua bana, nataka nipate kama kishimo hivi nikae vizuri hivi.
Kwa kusema tu.
Anaomba akipata huku sasa jiwe sasa naachia lenyewe inabakia sehemu yake ya kupanda. Hiyo ndio historia ya Mwana Marundi. Alafu anaamua bana, hapa juu sana, naomba nishuke chini kidogo, anaachia tena na. Huyo ndio Mwana Marundi. Sasa wewe kikombe. Na wewe nikwambia hivi, twende uone.
Eti bwana unanidanganya, hem twende nitoe kwa pekee kwenye gari bwana.
Mimi nimekwambia hivi, hapa ndio alipokaa Mwana Marundi.
Ah ah, haizi kukaa sehemu kama hiyo jiwe likaachia tu lenyewe lenyewe tu. Ah, kuna kitu kama twende. Twende basi.
Umeniambia tuje kwenye historia. Na mimi kuleta kwenye historia. Kwa hiyo umeona feri?
Twende.
Hii ndio feri ya Mwanza.
Pantoni.
Sisi tunaita feri. Nyewe kwenu huko Dar es Salaam pantoni. Si Mwanza tunaita feri. Ndio feri letu hili. Sawa. Mbona kenge umemwona vizuri?
Ah ah, bwana acha habari zako.
Mamba no, huyo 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 huyo.
Eti.
Angalia anaingia kwa maji huyo huyo. Angalia anapoingia kwa maji. Muone muone.
Habari yako bwana?
Salama.
Eh bwana, samahani sana. Niko na wenzangu hawa. Tulikuja na usafiri wetu huku. Lakini kwa bahati mbaya gari yetu imeharibika. Na hata hivyo imeenda kutengenezwa. Na mpaka mida hii haijarudi na jua linazidi kuzama ndugu yangu. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie.
Yaani mimi ningeweza kuwasaidia ndugu zangu. Lakini sema unaona hapa niko kifamilia kidogo, ndio tukao tunaenda hivi. Hii gari ni ndogo pia.
Haiwezi kuwabeba watu wote. Nyinyi mko karibia 8 sijui 7.
Tutabebana tu dogo hapa porini.
Tutabebana tu. Tutabebana ndugu yangu.
Ni sawa, umeona. Labda mimi sasa cha kuwasaidia, labda nikifika kule mbele sasa, labda nikutana na gari nirudishe huko ije sasa kuwachukua, lakini hapa afu mko wengi, hii gari ndogo. Akwa mwenyewe chungulia wewe.
Sawa.
Sasa hapa ni porini.
Lakini ni porini ndugu yangu.
Bibi. Bibi. Shikamoo bibi.
Marahaba.
Bibi, naomba unisaidie bibi.
Nikusaidie nini?
Bibi, naomba unisaidie.
Nikusaidie. Haya, zunguka hapa. Zunguka. Kubyala mayo kubyala kwa wiza. Nenele minze mwana. Kapo, kapo.
Bibi, naomba unisaidie bibi.
Ndio, nikusaidie nini?
Naomba unisaidie bibi. Tulikuwa na wenzetu bibi, tunatoka safari.
Ndio, ndio.
Gari yetu ikiwa imeharibika bibi njiani.
Sasa ilipoharibika gari ukafanyaje?
Baada ya kuwa gari imeharibika, ilikuwa imeenda kutengenezwa.
Ndio.
Yaani bibi ni polini, mimi hata sijui bibi. Baadaye ndo amepita baba mmoja hivi akiwa na gari yake bibi. Ndo tukawa tumemwomba lift. Baada ya kuwa tumemwomba lift, akawa amekataa bibi, akasema gari yake ni ya kifamilia.
Baada ya kuwa amekataa akawa ameondoka bibi, kama baada tu ya dakika 5 bibi. Yaani hata sijui niongee nini bibi yangu. Nilikuwa nimetukia lidude la ajabu bibi. Yaani kama vile ni trafiki bibi. Yaani mimi hata sijui. Yaani anatisha bibi, yani hata ukimwona. Yaani kama amekuja pale, yani kila mtu kakimbia njia yake bibi, yani hapa hata sijui bibi njia iko wapi mimi bibi, naomba unisaidie bibi.
Sasa huyo sio binadamu, hao ni wanyama wanaokula watu, wanaua watu. Wale ni wanyama wamekwisha kaa porini. Wale ulikuwa unapoteza maisha yako, ulikuwa umepotea mjukuu wangu. Takusaidia mpungu mwenye, usiwe na wasiwasi, umefika. Ni hivi,
Bibi, naomba tu unisaidie, unionyeshe njia tu ya kwenda mjini bibi.
na nataka nikuonyeshe mjukuu wangu, takuonyesha, usiwe na tabu. Njoo nikuonyeshe, beba mzigo wako, usiogope. Hapo umefika kwa mwenyewe, tuende, usiogope. Uzuru na kitu chochote, tembea mjukuu wangu, tembea, unajipenda tu, usiwe na wasiwasi. Mimi nipo, mimi ndio mwenyewe.
Odi.
Karibu mjukuu wangu, karibu. Karibu mjukuu wangu, karibu. Hebu kaa hapo, kaa. Mbona ogopa? Usiogope, kaa.
Odi.
Karibu mjukuu wangu, karibu. Karibu mjukuu wangu, karibu. Hebu kaa hapo, kaa. Mbona ogopa? Usiogope, kaa. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Umefika kwangu, mimi ndio mwenyewe. Kama unasikiaga mwenyewe ndio mimi. Niambie matatizo yako. Nataka bibi uniambie tatizo lako ni nini. Na kuona moyo unadunda, alafu unalia. Uniambie tatizo nilijue na.
Yaani bibi, mimi naomba tu unisaidie. Kwa sababu huko nilikotoka nimekutana na vitu vya ajabu sana. Nimekutana na watu kama wanyama bibi. Yaani afadhali nilivyokuja hapa naona kidogo uko tofauti. Isitoshe, nilikuwa na mume wangu na mtoto, lakini mpaka sasa hivi sijui wako wapi, sijui bibi. Nimehangaika sana. Yaani afadhali nilivyokuja hapa na kuona kidogo uko tofauti, lakini leo nikuta uko.
Usilie kwanza, usilie. Nakwambia hivi, wale sio binadamu, wale ni wanyama. Tayari mume wako wamekwisha mla na watoto. Usisubutu kurudi huko.
Hapana bibi, mimi niko radhi kuliwa, lakini sio kuacha kumwona mwanangu, siwezi.
Yaani unalilia kuliwa. Mimi nakwambia
Hapana.
wewe, kuna mwenzi alikuja hapa na hivyo hivyo anatoa shida zake, nikamuonyesha njia ya kwenda mjini. Na wewe usiende huko tena, nikuonyeshe njia ya kwenda nyumbani.
Hapana bibi, mimi naomba tu unionyeshe wapi naweza kumwona mume wangu na mwanangu.
Una shida na wewe ukaiwe.
Bora tu niende huko huko bibi, lakini siwezi.
Mtoto, hebu twende nikuonyeshe njia.
Hapana bibi.
Hivi wewe mtoto vipi? Twende nikuonyeshe njia.
Hapana.
Utakwenda kuliwa na wewe.
Bora niende huko huko.
Ya matoto ya siku hizi sijui yakoje. Unalionyesha njia yenyewe lina Shauri yako, nenda ukaliwe. Utajua we mwenyewe. Matoto yasiyosikia ndio haya.